Yaani jamani, ninawaona watu wanavyomcheka huyu mtoto wa Kajala eti kisa kafeli. Nani aliwaambia kufeli mitihani ndio kufeli maisha? Alafu mjue kitu kingine, Mwenyezi Mungu kila mtu kampangia safari yake ya maisha. Kama kafeli basi ndo Mungu alitaka hivyo. Wengine mna mitoto yenu huko nyumbani imeishia form 2 na mimba ndi, wengine darasa la saba tu wakaanza kuvuta bangi. Mbona hamsemi? Mnasema watoto wa wenzenu tu, ya kwenu mmeakalia chini ya kijani kama uchafu wa bafuni. Na ukitaka kujua wengi hawajasoma, ukiposti kitu angalia comment za watu wanavyoandika. Yaani ni mangumbalo, mataira, majinga ya kwanza, hayajasoma. Lakini kumuweka tu mtoto wa watu midomoni mwenu, mnamfanya mate sasa kutu ashinde kwenye midomo yenu. Hebu mumpumzishe. Kwani kuna mtu alikuwa anamlipia ada? Ada sikatoa mama yake. Haya, nyinyi kinachowawasha na kuwakurutua kitu gani? Ya kwenu yamewashinda, watoto wenu wanazagaa na randaranda mitumbo mimimba mivuta bangi huko, hamuyasemi mkaweka mitandaoni. Kwani wewe mtoto wa Kajala ndo kafeli Tanzania nzima, ndo yeye kawa wa mwisho? Binadamu, mbona mnakuwa na yaani, jamani, ninawaona watu wanavyomcheka huyu mtoto wa Kajala eti kisa kafeli. Nani aliwaambia kufeli mitihani ndo kufeli maisha? Alafu mjue kitu kingine, Mwenyezi Mungu kila mtu kampangia safari yake ya maisha. Kama kafeli basi ndo Mungu alitaka hivyo. Wengine mna mitoto yenu huko nyumbani imeishia form 2 na mimba ndi, wengine darasa la saba tu wakaanza kuvuta bangi. Mbona hamsemi? Mnasema watoto wa wenzenu tu, ya kwenu mmeakalia chini ya kijani kama uchafu wa bafuni. Na ukitaka kujua wengi hawajasoma, ukiposti kitu angalia comment za watu wanavyoandika. Yaani ni mangumbalo, mataira, majinga ya kwanza, hayajasoma. Lakini kumuweka tu mtoto wa watu midomoni mwenu, mnamfanya mate sasa kutu ashinde kwenye midomo yenu. Hebu mumpumzishe. Kwani kuna mtu alikuwa anamlipia ada? Ada sikatoa mama yake. Haya, nyinyi kinachowawasha na kuwakurutua kitu gani?